Jana tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye kwa kweli tulikuwa na hamu ya kumsikia jana na Watanzania wengi walipenda kumsikia jana. Na kwa hakika ile hamu imetimizwa jana kwa maneno mazuri, matumaini makubwa, lakini zaidi ameonyesha dira ya serikali ya awamu ya sita. Niseme tu kwa ufupi wake ni kwamba aliyozungumza mama yetu, aliyozungumza Mheshimiwa Rais, amezungumza mambo ya msingi katika taifa letu. La kwanza ambalo tulitarajia ni lile ambalo alieleza kuweka mazingira mazuri ya biashara katika nchi yetu, kuwavutia wawekezaji, kuwaona Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza. Kwetu sisi wawekezaji wakiwepo, wanaongeza uchumi wa nchi yetu. Kama tunavyojua tumefika uchumi wa kati, kipato cha kati cha uchumi, maana yake ni kwamba tumepiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Tunao wajibu wa kuenda zaidi kupata uchumi wa juu zaidi kuelekea katika uwekezaji ambao unawekezwa sasa. Kwa nataka niseme tu kwamba jana sisi tumefarijika, tumepata faraja na naamini wafanyabiashara na wananchi wamefurahi sana. Lakini la pili ambalo tuliona ni jambo ambalo zuri limevutia watu wengi ni kilio cha muda mrefu cha wafanyakazi. Ameeleza namna ambayo pekee la uhakika la mfanyakazi. Maana yake serikali ikiongeza inasaidia sana kuhakikisha kwamba mtu anafanya kazi kwa bidii, lakini anafanya kazi kwa motisha kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa aliyoyasema Mheshimiwa Rais ana dhamira nayo. Lakini la tatu ambalo amelieleza ni yale mambo ambayo amesema tutaendeleza miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa, lakini pia tutaanzisha na mingine. Lakini pia kubwa iliyofurahisha watu ni kuendelea kulilea shirika letu la ndege ATCL ambalo kimsingi litaenda kuongeza uchumi wa nchi yetu. Mimi niseme tu kwamba yote haya tukiyachanganya kwa pamoja, hotuba ya Mheshimiwa Rais jana ilishiba na ilitoa mwelekeo wa nchi yetu. Mimi niwaombe wananchi tumuunge mkono, lakini tuendelee kumuombea Mheshimiwa Rais katika kutimiza majukumu yake.